Engare, kijito cha maji ya uzima.
Shukuru. Basi nikushukuru sana baba mchungaji kiongozi kwa unyenyekevu na kushukuru kwa kunialika. Najua una marafiki wengi sana, lakini ukaniona ukanialika, na tunakushukuru sana baba mchungaji pamoja na washarika wote na watumishi wengine. Basi kama alivyosema mchungaji, na hudumu usharika wa Mande ni kule Tela Old Moshi, na ninayo furaha sana kwa sababu karani wenu ni msharika wetu. Kwa hiyo bado tunazidi kujenga daraja. Bwana asifiwe. Karani pale ulipopunga basi ni msharika wetu. Tumshangilie Mungu basi kwa ajili yake. Amen, asante. Basi wanawasalimu sana kule pamoja na nyumbani kwangu pia wanawasalimu. Mahali hapa ni pazuri kama nini. Wakati nilikuwa nakuja, sijui kama ninyi mnaona, nilikuwa namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ni rahisi kuja hapa. Barabara ni smart, fast, kama vile unaenda London, yani chap. Hebu mshangilie Bwana. Mungu amewaheshimu sana. Sijui kama mnajua. Nimemwambia mchungaji, lami inaweza ikawekwa mahali kwa ajili ya mtu mmoja. Yaani mbingu inaweza kumheshimu mtu mmoja ikamwekea lami mpaka Kamwanga mpaka wapi. Au kwa ajili ya usharika tu, kwa heshima yenu. Mshangilie Bwana. Unaweza ukasema ni kodi zenu. We, kuna mikoa ina shida. We kama umeishia hapa utajua. Kwa hiyo anyway, nimesema nimtukuze Mungu ambaye kila siku tuna ushuhuda. Haleluya. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Ningesoma kwanza mstari wa kwanza na wa pili, alafu tutaenda mstari wa 8. Anasema Zaburi ya 32 1 2, alafu tutaenda 8. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Mstari wa 8 ndiko ambako mahubiri hasa yalipo. Anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kama una Biblia naomba tuseme huu mstari. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Amen. Alafu mstari wa 10, mstari wa 11 anasema, mfurahieni Bwana, shangilieni enyi wenye haki, pigeni vigelegele vya furaha ninyi nyote mlio wanyofu wa moyo. Kumbe tulivyokuwa tunaimba tunamshangilia Bwana ni agizo la Biblia. Bwana asifiwe. Unajua kuna washarika wale wa zamani sana, yamkini wa miaka hiyo wanasema sasa mbona mnarukaruka sana? Ni agizo la Biblia. Mshangilieni Bwana. Hivi mtu anayemshangilia Bwana anakuwa ametulia au anarukaruka? Naam. Kwa hiyo mkisikia drums zinapigwa ni agizo la Zaburi ya 32. Mfurahieni Bwana, shangilieni enyi wenye haki, pigeni vigelegele vya furaha ninyi nyote mlio wanyofu wa moyo. Hebu tupige vigelegele vya furaha. Amen. Maana kuna kwenye vikao vya baraza kuna wazee wale wa zamani, sio huku masharika zingine wanasema sasa mchungaji, wamekuja vijana wanaharibu utaratibu. Ila Zaburi ya 32 inatuagiza leo. Bwana asifiwe. Niwapongeze sana walimu, wazazi, lakini na ninyi ambao mnabarikiwa leo, mmeandaliwa vizuri. Na ubarikio maana yake nini? Ni kuhitimisha mafundisho ya kipaimara kwa miaka miwili. Ubarikio maana yake mnakuja kukiri wenyewe imani ambayo mlibatiziwa, ambapo wazazi na wadhamini walikiri kwa niaba yenu. Hebu tuseme ahadi ya ubatizo. Mimi taa shetani, kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako.
Amen. Asante. Kwa hiyo leo jamani tuwashangilie basi watoto wamesema. Leo wanakiri wenyewe. Ninyi mlikiri wakiwa wadogo, lakini leo wanakiri wenyewe, wanamkiri Yesu wao wenyewe. Zaburi ya 32 ndio maana inakazia ikisema, heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Kwa hiyo wao wanayakataa haya makosa, wanamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Wao sasa wenyewe kwa utashi wao wenyewe. Katika ibada hii wapendwa, kwa hiyo tunakumbushana ubarikio ni siku ambayo hawa vijana wetu wanawekewa mikono, wanapokea tena nguvu ya Roho Mtakatifu. Ubarikio maana yake leo wamehitimisha yale mafundisho, lakini pia ni siku ambayo watashiriki mwili na damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vijana hawa katika siku ya ubarikio wanahitimisha hayo yote, wanapokea baraka. Natamani kukazia sana kwamba watoto, vijana wetu, mkubali Mungu awafundishe na kuwaonyesha njia mtakayoiendea. Kitabu cha Mathayo 11:28, Yesu anatoa agizo. Ninaomba usahau mengine, haya maneno usiyasahau. Yesu anasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anasema njooni, njoo. Huu ni mwaliko. Kwa nini Yesu anasema njoo kwenye ibada hii? Anajua wakubwa wenu walivyobarikiwa, walikimbia, hawaji tena kanisani, wanafanya shughuli zao, wanatafuta fedha usiku na mchana, wamemwacha Mungu. Lakini Yesu anasema na ninyi leo special, anawaambia ninyi mnaobarikiwa mwaka huu 2024, njooni kwangu. Haleluya. Anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu. Kwa hiyo Yesu anawaita watoto, njooni, msimwache yeye, maana yeye ni uzima wenu. Na kwenye Mithali 1:10 anasema hivi, Mithali 1:10. Mithali 1:10 Yesu anatuambia hivi, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakisema haya njoo, haya njoo, Yesu anakuita huku madhabahuni, alafu dunia kule barabarani na yeye inakuita, inakwambia haya njoo. Unasikia sauti mbili. Yesu anasema njooni, hawa huku wanasema haya njoo. Hebu sema haya njoo. Sema basi kwa nguvu. Ana Yesu anakwambia njooni. Sauti mbili zinakuita. Na Mungu akupe neema ya kupambanua kati ya sauti ya shetani na sauti ya Mungu. Mungu akupe neema ya kupambanua. Na hawa wana ushawishi, wana maneno mazuri, wanakwambia njoo, njoo basi, njoo basi. Wakati wengine wanaenda kanisani, ndio saa ya bodaboda kubeba abiria, wanachukua abiria wanawapeleka huku na kule. Wakati wa saa ya ibada wengine ndio wanasema sasa twende tukabebe mzigo, twende sokoni, twende tukauze, tukabebe maziwa, tukabebe mayai, tukabebe nini. Lakini Yesu anakwambia saa ya ibada njooni kwangu. Yesu anasema mimi ni mpole, ni mnyenyekevu. Anasema nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Wale wanaosema njoo basi hawana uzima. Tuko pamoja jamani? Hawana uzima. Fikiria, unamwona mwingine anakunywa maji kwenye chupa ile ya Kilimanjaro, lakini hakuna maji kule. Amemwaga, ameweka kitu kingine, na ghafla anaanza kubadilika, anaanza kuchangamka. Alikuwa mpole, ghafla unashangaa amechangamka. Yesu anakwambia njooni. Wazazi tuwasaidie hawa watoto wetu wasimwache Bwana. Tuna wazazi wengi, ninyi mnakuja kanisani mnamwacha mtoto amelala. Mlimpeleka shule wiki nzima, lakini Jumapili mnasema acha afanyaje jamani, apumzike.
Amechoka. Jamani, wazazi tuwahimize watoto ibada. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna saa masuala ya kimungu si masuala ya demokrasia. Masuala ya kimungu ni lazima. Mimi nimependa mchungaji aliposema aise, nikisema simama simama. Kuna saa mzazi utamwambia mwanao, iwe kwa amani, iwe kwa shari, lazima Yesu utamjua. Haleluya. Yaani kuna saa mimi, kuna watu wa imani fulani, uwe mtoto wao asipofuata utaratibu wao, yule kiongozi wa imani yao anaambiwa mpige mradi usimuue. Kwa nini wewe mzazi, mtoto amelala, amekwambia kichwa kinauma, halafu unamwambia pumzika tu, hakuna shida, Jumapili nyingine ipo. Hapana. Yesu anasema njooni kwangu. Haleluya. Haleluya wazazi, wafundisheni watoto wenu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinatuambia kila mtu amfundishe mtoto wake. Ni agizo, hakikisha mtoto wako anamjua Mungu. Kitabu cha Ayubu 22:21 kinasema hivi. Ayubu 22:21. Ayubu anasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani. Hebu naomba tuseme haya maneno. Mjue sana Mungu, ndivyo mema atakavyokujia. Tuseme tena, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Unayebarikiwa, mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Yesu anayekuambia njoo mwanangu, mjue sana ili uwe na amani. Jamani, fedha sio kila kitu. Tunatafuta fedha, lakini fedha sio kila kitu. Kuna mahali fedha zinakwama. Kuna mahali fedha haiwezi kuingia. Jamani, walio pale, walio ICU, kimpelekea hela inamsaidia tena? Hamna, haimsaidii. Hata ukimpa milioni, hata ukimpa bilioni 1. Kwanza hayupo. Tunaoingia ICU kutoa huduma, kuna mavazi unapewa, unayemhudumia anakutazama lakini hakutazami. Unaona eh? Kwanza ukisikia zile mashine zinavyounguruma huko, alafu kumetulia pale, anayeruhusiwa kuingia ni ndugu mmoja, hao madaktari, manesi na mtumishi basi. Wengine mnakaga wapi? Kule nje mnasikilizia. Halafu naambia mchungaji, ingia basi baba, kamuombee baba, kamtie moyo baba. Hao hao wakishapona mchungaji, hata wakusalimii. Ukiwa kwenye basi na kama wewe umesimama yeye amekaa, anajikausha na simu yake, wala hakuoni baba mchungaji. Ila akiugua, mchungaji njoo baba, mtie moyo baba. Kuna saa wazee wa kanisa mnapita mtaani kuhamasisha harambee, kuhamasisha mavuno, watu wengine wanatoroka. Jamani, si kweli? Wanatoroka. Au tunamwambia mtoto kamwambie baba hayupo. Yaani anayesema yuko huko ndani, anamwambie kamwambie parishweka baba hayupo. Na yeye anarudi anamwambia baba amekwambia hayupo. Yuko wapi? Si yuko huko ndani parishweka. Amekwambiaje? Mkamwambie, hebu nisaidie kujibu, kamwambie hayupo. Kuna saa tunaenda kufanya kwenye ibada ya jumuiya, baba yuko huko ndani, hajigusi. Ashukuriwe Mungu, kikohozi kinakuja, unasikia oh, oh. Mungu ni mwaminifu. Ndio mnajua kumbe huko ndani kuna mtu yuko huko ndani. Mungu atusaidie. Watoto, msiache kuisikia sauti ya Bwana. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, asubuhi, mchana, jioni. Zaburi ya 71 inasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Mabinti zetu, vijana wetu wa kiume, mkimkimbilia Bwana hamtaaibika. Haleluya. Mkajitunze, mkajiheshimu.
Yesu anasema mzigo wangu ni mwepesi. Mzigo wa wale wanaokuambia haya njoo, wanavaa suruali kama inaanguka hivi, alafu inashuka kama vile imebeba mzigo. Si ndio hivyo jamani? Si wao mnawaona anavaa liraba likubwa, alafu anatembea na nesa. Ukishafanya hivyo ili iweje? Rafiki, unajua kuna watoto hapa tayari kwenye picha yao, kwa kuwa kaka anavuta sigara, naye anatamani, anasema nikishabarikiwa, nikishaachana na mwalimu wangu nitavuta sigara. Wewe mwenzangu, huo ni mlango wa mauti. Acha. Na wazazi, siku ya leo sisi tukipanda mbegu njema, ninyi huo mnaenda kuing'oa. Mnang'oaje? Leo leo mnaweka pombe. Leo leo mnaweka miziki ya ajabu ajabu. Sasa fikiri mtoto amebarikiwa, baada huo anachungulia wazazi wanaona aliyetufungulia parishweka ameshaondoka. Yule ukiona wanakwambia ubarikiwe mtumishi, si kwamba wanakwambia ubarikiwe, wanakwambia nenda bwana, unatupotezea muda. Utasikia hivi, mtumishi hakuna mahali pengine penye huduma. Yaani wanataka uondoke. Ukishaondoka mtumishi, wanaweka vitu vyao. Nani kamwaga pombe yangu? Sasa alafu MC anaambia cheza binti cheza. Wanacheza. Nani kamwaga pombe yangu? Jamani, mmepanda mbegu ya uharibifu. Katoto kanacheza. Alafu sasa sijajua, like, yani hapa najua mpo mchanganyiko. Wapo wale ambao wanatoka kwenye mazingira kama yanayotoka mimi. Kuna pombe. Mtoto anaambiwa ria kidogo, si ndio hivyo? Yaani kunywa kidogo, mpe babu, babu naye anakunywa. Tumepanda mbegu njema au ni mbegu mbaya? Mbegu mbaya, na haitaondoka. Ni wasii wazazi, watoto hawa wamefundishwa kwa gharama, msiende kuwachanganya, msiende kuwavuruga, mkawatie moyo katika wokovu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watoto, msiende kula kila kitu. Bwana ameahidi, nitakufundisha njia utakayoiendea. Mungu atakufundisha namna ya kula. Usile kila kitu, usinywe kila kitu. Kuna maji safi, lakini kuna machozi ya simba. Wenzenu wanakunywa huko, mtaenda kuyajua. Sasa kuna pombe za kupima, anzia 500, zipo za 1000. Yaani zile high life hawana haja tena ya kunywa kibobo kizima. Kuna vipimo watoto. Na nina ushahidi, kuna watoto wa shule za msingi wanakunywa hivi. Wanasema teacher amenizingua, acha bwana, nilichelewa namba, teacher amefanyaje? Amenizingua, acha nikatulize kidogo. Kana kunywa. Alafu mwalimu anashangaa, katoto ni kabishi, hakaelewi. Nani alimfundisha? Ni wewe mzazi uliyeweka pombe siku ya ubarikio. Unaanza kukumbuka zile kreti uliyopanga pale ndani? Si unazikumbuka mama nani? Na kuna mtu mwingine somesha andika message, I say waisha bwana, karibia ibada itoke. Sasa ndio wanahubiri. Hapo mnanitazama vibaya au kwa huruma, vyote vyote naviona. Haitamsaidia mtoto wako. Jamani, weka Coca-Cola, weka Fanta, weka Sprite. Jamani, Seven hapo si zipo? Na hiyo sherehe inaisha mapema. Wazazi, ukipanda uharibifu. Hivi ni kwa nini huwa mnalia mkiona nani bodaboda amekufa kwa ajali? Kwa nini mnalia? Si uchungu? Na huo uchungu asili yake unakuta chanzo chake cha hiyo mauti ilianza pale mtoto anapobarikiwa. Pombe mlizoweka, nyimbo mlizocheza, kuna mbegu imepandwa ya kumtia moyo katika uharibifu. Ng'oa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata kama umeweka mapombe yako, kamwage, mwambie nimesikia lile neno, hanywi tena mtu hapa pombe. Watasema umechanganyikiwa wewe mama. Naambia naam, sijachanganyikiwa. Hujachelewa. Mwambie mwenzako hujachelewa.
Kuna wamama wananikata jicho baya, mwambie hujachelewa. Kipi bora, mtoto aharibike au furahishe wakwe? Maana kuna wakwe na nyie mko hapa mna roho ngumu, mnasema mimi sinywi vile visoda vya watoto na kunywa soda za wazee. Chui chui. Jamani wazee mpo? Wazee tupungiane. Hapo wameingia mitini. Ampwe? Haya, sio wewe lakini mzee. Watoto, chagueni kitu mtakula. Msile kila kitu. Daniel, Meshaki na Abednego hawakula kila kitu na hawakunywa kila kitu, walichagua. Na ninyi mkachague kitu cha kula. Amen. Kuna waumini wakienda kwenye buffet na kula kila kitu, kila kitu. Sasa anaanza hapa amewekewa, pale amewekewa. Akifika pale mlima, mlima. Sasa wahudumu wanasema tukusaidie baba Joni. Ambia hapana. Kwa nini tumewekewa buffet? Maana yake tujifunze kuchagua. Hiki nakula, hiki sili. Kwa hiyo tukirudi mtaani, watoto mnaobarikiwa, mjifunze kuchagua. Msile kila kitu. Bwana asifiwe. Msinywe kila kitu. Mungu awape neema ya kuchagua. Mungu atakufundisha njia utakayoiendea. Wazazi, wasaidieni watoto wenu wasile kila kitu, wasinywe kila kitu, wachague. Mimi naamini tukiwalea watoto katika njia ifaayo, sawa sawa na Mithali 22:6, anasema mlee mtoto katika njia ifaayo, naye hata iacha hata atakapokuja kuwa nani? Mzee, hata iacha. Na ashukuriwe Mungu, baba yangu mzazi alikuwa ni askari. Saa 12 jua kabla halijachomoza sawa sawa, kama hujaamka ni mkanda wa jeshi ule. Uwe usingizini, umeamka, utajua mwenyewe. Lakini alishafariki. Lakini japokuwa amekufa, ile sauti yake mpaka leo naisikia. Alituambia kuku akiingia ndani na ninyi ndani. Watoto wangu, hayo maagizo yanakuja hadi kwenu. Hata leo mimi ni mchungaji na familia, lakini huwezi nikuta barabarani usiku. Mpaka leo ile sauti naisikia. Niliambiwa nikiwa mdogo kuliko ninyi, usitembee usiku. Mpaka leo naisikia. Nikiwa barabarani usiku sababu ya mambo ya kikazi au mambo yoyote, lakini ile sauti inaniambia japokuwa uko kazini, jitahidi wahi nyumbani. Haleluya. Jamani, sinapendeza eh? Yesu si mzuri eh? Bwana asifiwe. Msiache kuambia watoto wenu. Wazazi, maneno huwa hayafutiki kwenye moyo wa nani? Wa mtoto. Mzazi anaweza asiwepo tena, maneno huwa yanabaki. Ile sauti. Hata wewe ulioolewa, kuna sauti unaisikia ulioambiwa ukiwa mdogo kwamba uwe mwaminifu. Kuna sauti iliambiwa wewe baba, uwe mwaminifu, usiwe mgomvi, mpende Mungu. Kuna sauti huwa tunazisikia, na ninyi hii sauti isifutike kwenye masikio yenu. Usitembee usiku, mpende Mungu, chagua njia iliyo sahihi. Na zaidi ya yote, vijana wetu, someni kwa bidii. Wazazi, hakuna kitu kikubwa tutakachowapa hawa watoto zaidi ya nini jamani? Elimu. Ukiwapa mashamba, mafuriko yanaweza yakaja. Ukiwapa mali, ukiwapa nyumba, huyu mpaka aje afikie hatua ya kuwa mtu mzima, ile nyumba imeshapitwa na wakati. Lakini mpe elimu, atajenga nyumba yake, atanunua shamba mahali anapopataka yeye. Amina. Ukimchagulia shamba atasema mimi hapa hapana. Hapa mnavyowatazama hawa watoto kwenye ulimwengu wa roho, hapa yuko daktari. Haleluya. Hapa yupo mchungaji. Hapa yupo injinia. Hapa yuko askari atakayetulindia usalama wetu. Yuko parishweka hapa. Amen. Sema amen basi. Hapa wako waimbaji wazuri. Tuna wazee wa kanisa. Tuna wafanyabiashara wakubwa watakao kuja kutuendeshea harambee hapa. Atakayesema mimi leo of course pastor siko vizuri sana lakini nitakupa milioni 20. Haleluya.
Hawa hawa, hebu wapigie basi makofi. Tunapanda kitu ndani yao ili wakipalilie. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Vijana, jizuieni kwa sababu mna maono ya kwenda mbali. Mna maono, kuna maono yako ndani yenu, mtakwenda mbali. Kuna mtu hapa yuko atakuwa pilot. Kiswahili ni nini cha pilot? Rubani. Haleluya. Unajua English medium zinatufanya tu kukariri na watoto. Pilot, father, mother. Haya. Yuko hapa. Kijana, uwe na maono. Na wazazi ni waombe, usifanye sherehe kubwa kuliko ada utakayolipa mwakani. Ukiona una mpango mkubwa wa kuweka sherehe kubwa ikazidi mpango wa shule, wewe una matatizo. Naomba nirudie. Wazazi, mpo? Ukiona una mpango mkubwa wa kufanya sherehe kubwa kuliko shule ya mtoto, wewe una matatizo. Kwa sababu sherehe haina return, haina faida inayorudisha. Weka sherehe kiasi, ila weka mpango mkubwa wa elimu kwa mtoto, kwa sababu baada ya hapo atakuwa mtu. Ukiwapa watu vyakula vingi ni sawa, watakula. Kwani wanakula kwako peke yako? Si wamebarikiwa wengi? Kwa nini wewe umeandaa chakula kingi? Si uandae wastani ili akila kwa huyu aende kula kwa huyu na kule, tuna balance. Haleluya. Baada ya hapo wekeza kwa ajili ya ada ya mtoto. Wekeza. Na niwaombe wazazi, akiwa darasa la 6, akiwa darasa la 5, anza kumkusanyia ada ya form 1. Ili ikifika form 1, kazi yako wewe ni kwenda kulipa, sio kutafuta. Mzazi anayetafuta ada Januari, huyo ana matatizo. Haleluya, haleluya. Wazazi mnaoendelea kuwapigia magoti walimu, ninyi ni mna shida ninyi. Bwana warehemu. Ulikuwa wapi mwezi wa 9? Ada haitafutwagi Januari. Ada inatafutwa mwezi wa 9, wa 10 au miaka miwili kabla. Haleluya. Juzi nilienda Moshi mjini kununua masweta na madaftari. Muuzaji akaniuliza, wewe ni mzazi wa kwanza kununua vitu vya shule, kwa nini? Nikamwambia mimi nina maono, sitaki pressure Januari. Kwanza Januari wewe utapandisha vitu. Ni kweli si kweli? Akaniambia nitapandisha. Haleluya. Na mimi nakufundisha hivi, kesho Mungu akipenda, kanunue daftari za mtoto wako na nini? Paki. Ukiona unatafuta hivyo vitu Januari, wewe ni mgonjwa. Unatakiwa uombewe na baba mchungaji Tarimu hapa, upigwe mikono kabisa. Kuna roho mbaya wa shetani amekamata ufahamu wako. Hivi ninyi mnadhani mapepo ni ya kuwatesa tu watu? Yako mapepo yanayokamata ufahamu. Hapo watu wamenikasirikia wote. Lakini si ndio ukweli? Haleluya, haleluya. Mpungie basi Bwana Yesu ajue kwamba bado upo. Jamani, hawa watu tukiwasaidia vizuri haina muda. Jamani, hakuna kitu kinalipa kama kusomesha watoto. Bwana asifiwe. Hasa mtoto wa kike ukimsomesha wewe. Oh. Haleluya. Poleni ninyi wa baba wa zamani mliosema sisomeshi mtoto wa kike ataolewa. Pole baba, mtoto wa kike analipa haraka haraka kuliko wa kiume. Kuna mtu anasema yani mimi nimezaa tu wa kike. Hapo sawa. Kwani kuna ubaya? Wanatunzaga hao wewe. Siku moja nilienda KCMC kusalimia wagonjwa, nikakuta baba mmoja alisomesha mabinti zake. Haleluya. Baba amewekewa chumba private. Binti mmoja amekaa kwa hapa kichwani, mwingine amekaa kwa miguuni kule kama malaika. Wanamlinda baba yao. Yaani baba unataka juisi? Baba unataka nini?
Baba, tumeshakulipia bima eh? Baba, unasikia joto tukupepee kidogo? Jamani, hebu mshangilie Bwana. Kwa nini nasema hivi? Ninyi ambao mnaacha kusomesha watoto mnaweka sherehe kubwa. Pole. Oh. Sherehe kubwa haitakufuata hospitali. Sherehe kubwa haitakununulia gari. Sherehe kubwa haitakupaulia nyumba. Ila elimu kuna kitu itafanya kwenye maisha yako. Na elimu haitakusaidia wewe peke yako, itasaidia na jamii nzima. Hivi aliyeweka hiyo lami ni mtu ambaye alikuwa hana ufahamu kweli? Si mtu mwenye ufahamu mpaka akachimba chimba huko, akatengeneza ramani mpaka huko. Huyu aliyejenga hili jengo hivi si mtu na elimu yake? Aliyeshona hadi ukamkapendeza hivi jamani, si mtu ameenda shule akasomea kushona? Kuna mzazi aliingia gharama. Mchungaji wetu namuonaje alivyobomba? Kuna mtu aliingia gharama akamsomesha. Haleluya! Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya wazazi wake. Fikiri baba mchungaji, wazazi wako na walezi wako wangekuwa walipiga tu pilau, alafu kikaishia hapo, kaishia la saba, akasema atajitafutia mwenyewe, ataenda kulima vitunguu huko na viazi kama wanaume wengine, atapasua mbao, hamna shida. Hatutalingana, lakini somesha mtoto. Bwana asifiwe. Sijasema anayelima kitunguu ana shida au na viazi. Mimi usije ukanihukumu. Watoto, kilimo kinataka elimu. Amen. Tungekuwa na ufahamu wa kutosha kuhusu kilimo, tusingekuwa hapa tulipo. Tunalima kwa mazoea, tunafuga kwa mazoea. Kuna mtu ana ng'ombe mmoja anatunza mtaa mzima. Kuna mtu ana ng'ombe 10, 20, anashindwa kutunza familia mbili. Umeona hiyo tofauti? Tofauti inakuja wapi? Kwenye ufahamu. Ndio maana Biblia inasema hivi, mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ni uzima wako. Kumbe elimu inahitajika kwenye biashara, inahitajika kwenye kilimo, inahitajika kwenye kuimba. Jamani, kuimba ni elimu. Kuna vitu vimechorachorwa virungu, si mnavyojionaga vile vimechorachorwa? Mimi hata hivyo mimi sivijui, sikusomea hiyo. Lakini hapa wataalamu wapo, ndio maana wanatupigia na ile. Leo mnakumbushwa mkamtumikie Mungu. Nakuapia Yesu kukutumikia, wewe mfunzi wangu na rafiki mwema, sitaogopa vita nikikufuata, sipotezi njia ukiniongoza. Leo tunakumbushwa kumtumikia Mungu. Vijana wetu, kubarikiwa ni kwenda kumtumikia Mungu. Na leo tuna harambee ndogo hapa. Niombe kila mtu akajitoe. Paulo amefundisha akasema kila mtu atoe kwa jinsi alivyokusudia moyoni mwake, si kwa lazima wala kwa huzuni. Kila mtu atoe, afanye kwa moyo wa ukunjufu, ajitoe. Kila mtu ajitoe sawasawa na anavyojisikia moyoni. Paulo amefundisha kwenye Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili Paulo amefundisha. Natamani leo harambee ambayo inaenda kufanyika hapa na wale ambao tumewaalika na wewe ulio kwenye hii ibada, hebu tukajitoe kwa moyo. Wakorinto wa pili 9, Paulo anatufundisha anasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Natamani leo katika ibada hii, hebu tukamtolee Mungu kwa moyo wa Ukunjufu. Tukatoe kwa moyo wa ukunjufu. Ukitoa, Bwana ataongeza kule kwako. Bwana atafanya muujiza. Bwana atafanya njia pasipokuwa na njia. Haleluya. Hebu nitoe ushuhuda. Aliye na mwana na ushuhuda eh? Sema amen. Nimepigiwa simu na mtu kabla ya kuingia ibadani. Mimi najenga. Sasa akaniambia, mtumishi, nilikuwa nimepokea oda ya kupeleka tofali mahali fulani. Yule mtu tumeshindwana. Ninakuomba tofali 250 nizilete kwako, uje unilipe pole pole, kwa sababu kule tumeshindwana. Nimefurahije? Ni sawa wameshindwana, ila kwangu mimi ni neema, maana nazihitaji. Haleluya. Na kwako wewe Bwana akafanye njia. Kuna mama mjane yuko hapa, hajui kesho atakula nini. Unapigiwa simu na muuza samaki, anasema mwenzangu, wateja wamechelewa chelewa, nimebakiwa na samaki hapo 10,000, naomba mama nikuachie basi hizi ule pole pole, siku Mungu akikupa hela nipe hata nusu basi. Haleluya. Si neema hiyo? Bwana anafanya njia pasipokuwa na njia. Hey, Bwana anafanya njia. Kuna mwingine unaumwa, Bwana atakuponya kwa sababu ya sadaka yako. Kuna wengine hapa nyumbani hakuna amani. Ni kweli tunaimba, ni kweli tumevaa vizuri, lakini tulikotoka hakuna amani. Leo Bwana akalete amani. Waliokuwa wamekuchukia, wamekutenga, unashangaa ghafla wanakusalimia. Mama fulani, Bwana asifiwe. Leta basi mkono, mnasalimiana namna hii. Alafu unasema ni mimi amenishika mkono kweli, alivyokuwa ananichukia. Bwana anaweza akapasua mwamba. Haleluya. Natamani waliokukataa, waliokuchukia, waliokutenga, mwaka huu leo baada ya ibada hii na sadaka zetu, Bwana atende muujiza wakutafute. Uone simu zinaita, halo mama, mama shikamo. Hata kama amekuzidi anakuambia mama shikamo. Mwanangu nisamee, ni shetani tu eti. Sijui ilikuwaje nikakuchukia, ila wewe nakupenda jamani. Mambo yameisha. Bwana atafanya njia pasipokuwa na njia. Mwaka huu Mungu akatende jambo kwako. Naomba usimame. Sababu hii na tumiki ya namsifu yeye siku zote. Sikilize furaha yangu, Mungu nipe, anipe. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sikilize furaha yangu, Mungu nipe, anipe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima. Neno lako ni kweli, neno lako ni amina. E Mungu, neno lako linasema kupitia mtumishi wako Hosea, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tumekwenda kwenye kilimo bila maarifa, tumekwenda kwenye biashara bila maarifa, tumelea watoto bila maarifa. Maarifa hayo ni wewe Yesu. Tunakuhitaji katika ibada hii ya leo, ukatufundishe, ukatuelekeze namna tutakavyoishi, jicho lako likitutazama. Wasaidie vijana wanaoenda kubarikiwa sasa, wafundishe njia watakayoiendea, wape kukikataa dhambi, wape kuichukia dhambi, na waombea maisha marefu wazazi na walezi wao, wape maisha marefu, wakaone watoto wao wakibarikiwa, wakaone watoto wao wakioa, wakaone watoto wao wakiolewa, wakaone watoto wao wakifanikiwa katika masomo yao, masomo hadi chuo kikuu, masomo hadi chuo kikuu. Wengine wataenda kusoma hadi nje ya nchi. Kwa utukufu wako e Bwana, wape wazazi hawa kushuhudia mafanikio ya watoto wao. E Mungu Baba, naomba uondoe, naomba uondoe Mawazo dhaifu ya kubeba sherehe. Tumependa sherehe ambayo haitusaidii. Naomba Roho Mtakatifu tusamehe. Weka mzigo ndani yetu wa kuwekeza kwa watoto, wa kuwekeza elimu ndani yao, ili waje kuwa na manufaa kwenye jamii na kwetu pia, waje kuwa na manufaa kwenye kanisa letu. Naomba rehema. Kuna watu wako hapa kwenye ibada wangesomeshwa, wangekuwa watu wa muhimu sana, wangepata elimu, wangekuwa bora zaidi hapo walipo. Wengine hawakusaidiwa kwa sababu ya jinsia zao. Naomba rehema e Bwana, naomba wasamehe wale ambao hawakutimiza wajibu wao, hawakutimiza wajibu wao. Wengine wako kwenye hii ibada wana uchungu mzito, wana uchungu na wazazi wao, wanasema hata hawakunisomesha. Naomba wape neema ya kusamehe na kuachilia, maana bado iko nafasi ya pili. Tutasomesha watoto wetu, tutasomesha majirani, tutasomesha wanaotuzunguka, tutawasaidia na watu wengine, tupate watu bora kwenye kijiji chetu, tupate watu bora kwenye taifa letu. Mataifa mengine yameendelea, kwa nini la kwetu bado liko nyuma? Naomba uturehemu e Bwana, katika jina la Yesu. Tupe macho ya rohoni, tutambue ya kwamba kuna kitu kikubwa Mungu umekusudia kwenye mioyo yetu. Kuna kitu kikubwa umekusudia zaidi ya haya madogo tunayoyawaza. Asante Yesu kwa kuwa ni mwema, na libariki jina lako. Naombea hata utoaji katika ibada hii, tukafanikiwe na kuvuka malengo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Naomba mshangilie Bwana, mshangilie tena na tena.
Engare Nairobi, Engare, kijito cha maji ya